Wizara ina jukumu la kutunga na kusimamia sera zinazohusiana na masuala ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, kuratibu na kusimamia vyombo vya habari, mawasiliano ya posta na simu, kuendeleza tafiti na ubunifu kwenye masuala ya TEHAMA, kuendeleza wataalamu wa TEHAMA, kuanzisha na kusimamia post kodi, kuendeleza na kusimamia miundombinu ya habari na mawasiliano nchini, ukiwemo mkongo wa taifa wa mawasiliano. Utekelezaji wa majukumu haya kutaiwezesha Tanzania kuimarika, kushiriki uchumi wa kidigitali katika kufikia mapinduzi ya nne ya viwanda yanayochochewa na kuwezeshwa na matumizi ya TEHAMA ambayo yatasaidia kuwa na jamii inayopata taarifa sahihi kwa wakati ili wananchi waweze kushiriki katika kuleta maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari fungu 68 inasimamia taasisi 9 ambazo zimegawanyika kwenye umahususi wa huduma, mashirika ya kibiashara, kudhibiti, mfuko, baraza na taasisi wezeshi. Taasisi hizo ni pamoja na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, Shirika la Mawasiliano Tanzania, Shirika la Posta, Shirika la Utangazaji, Kampuni ya Magazeti ya Serikali, Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, Tume ya TEHAMA, Tume ya Ulinzi wa Taarifa Binafsi, Baraza la Ushauri wa Watumiaji wa Huduma za Mawasiliano, na sasa e-government nayo imehamishiwa kwenye wizara hii. Hotuba hii itaelezea kwa ufupi masuala yanayotekelezwa na sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta ya mawasiliano imeendelea kukua ambapo takwimu zinaonyesha kuwa laini za simu zilizosajiliwa zimeongezeka kutoka milioni 62.3 mwezi Aprili mwaka jana hadi kufikia laini milioni 72.5 mwezi Aprili mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 16. Watumiaji wa intaneti wameongezeka kutoka milioni 33 mwezi wa Aprili mwaka jana hadi kufikia milioni 36 mwezi Aprili 2024, sawa na ongezeko la asilimia 11.2. Watumiaji wa huduma za kutuma na kupokea pesa hapa nchini kwa njia ya mtandao wa simu wameongezeka kutoka milioni 44.3 mwezi Aprili 2023 hadi kufikia milioni 53.0 mwezi Aprili mwaka huu, sawa na ongezeko la asilimia 19.6. Aidha, watoa huduma ya miundombinu ya mawasiliano wamefikia 25 ukilinganisha na watoa huduma 23 mwaka jana, sawa na ongezeko la asilimia 8.7. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuhakikisha Tanzania inapata mapinduzi ya kidigitali na kuelekea uchumi wa kidigitali, serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kuanza kutumika kwa sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi na kanuni zake pamoja na uanzishwaji wa tume ya ulinzi wa taarifa binafsi. Hatua hii ni muhimu sana, hasa ukizingatia kuwa mapinduzi ya kidigitali yanachochewa na matumizi ya data ambayo imekuwa ni bidhaa adimu. Pia serikali imepitisha mkakati wa kitaifa wa uchumi wa kidigitali 2024-2034 utakaosaidia kuongeza matumizi ya kidigitali kwa huduma zinazotolewa serikali pamoja na zile za sekta binafsi. Mkakati huu una nguzo muhimu 6 zikiwemo uwezeshaji wa miundombinu ya kidigitali, utawala wa kidigitali na uwepo wa mazingira wezeshi, kujenga uelewa na ukuzaji na ujuzi wa kidigitali, uwepo wa utamaduni wa ubunifu wa kidigitali na teknolojia wezeshi, tamaduni ya ujumuishi wa makundi maalum katika matumizi ya kidigitali na kuwezesha huduma za kifedha kwa kidigitali kwa pamoja. Hivi karibuni serikali imefanya uamuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi karibuni serikali imefanya uamuzi wa kuihamishia mamlaka ya serikali mtandao IGA kuwa moja ya taasisi chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hatua hii ni muhimu, itawezesha kuchochea ukuaji wa matumizi ya TEHAMA pamoja na ujenzi wa mifumo mbalimbali ya utoaji huduma kwa mujibu wa malengo na mwelekeo wa kisera, lakini kikubwa itasaidia sana kuharakisha utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha mifumo yote nchini inasomana. Na hapa tunamshukuru kipekee Rais kwa uamuzi huu na baraza la mawaziri. Mheshimiwa Naibu Spika, katika safari hii ya mapinduzi ya kidigitali, wizara imeanza kufanya marejeo ya sera ya taifa ya TEHAMA ya 2016 pamoja na kuandaa miongozo 14 mbalimbali itakayotumika katika usimamizi wa sekta ya TEHAMA ambayo itasaidia kuboresha utendaji kazi wa taasisi kwa kutumia mifumo ya kidigitali. Miongozo hiyo ni pamoja na ile ya usimamizi wa misingi ya mageuzi ya kidigitali nchini, kujenga uelewa kwa wananchi wote kuhusu matumizi ya TEHAMA, uimarishaji wa makundi mbalimbali katika huduma za kidigitali, matumizi ya akili mnemba, mkakati wa usalama mtandaoni yani cyber security strategy, pamoja na mkakati wa kufanya tafiti na bunifu za TEHAMA hapa nchini kwetu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha Tanzania inapiga hatua zaidi katika uchumi wa kidigitali, wizara kwa kushirikiana na wadau muhimu inaendelea kuandaa mfumo jumuishi unaojumuisha mifumo mitatu ambayo ni mfumo wa jamii namba ambao utatumika kufanya utambuzi wa kipekee kwa kila mwananchi kuanza anapozaliwa, ambapo atakuwa na akaunti ya kidigitali itakayomwezesha kupata huduma zote za kijamii. Tuondokane na utaratibu wa kuwa na vitambulisho vingi, tunataka uwe na kitambulisho kimoja na kinakupa access ya huduma zote. Mfumo wa jamii malipo ambao utawezesha wananchi kutumia jamii namba kupokea fedha na kurahisisha kufanya malipo kidigitali. Mfumo huu pia utasaidia financial inclusion na kuongeza wigo wa mapato serikali. Mfumo wa jamii data shirikishi ambao unamwezesha mwananchi kumiliki taarifa zake katika kupokea huduma mbalimbali nchini. Wizara kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali mtandao na tume ya TEHAMA nchini imeanza ujenzi wa mfumo wa ubadilishanaji wa taarifa uitao Jamii Data Exchange Platform. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha sekta ya habari nchini ambapo vituo vya kurusha matangazo vya runinga vimeongezeka kutoka 65 mpaka 68, sawasawa na ongezeko la asilimia 4.6. Kebo televisheni zimeongezeka 57 mpaka 60, sawasawa na asilimia 5.3. Vituo vya kurusha matangazo ya redio navyo 231, lakini pia ongezeko la magazeti, na serikali imeendelea kuweka mazingira rafiki ya matumizi ya teknolojia za utangazaji hasa maudhui mtandaoni ambayo pia yamechangia kuongeza ajira kwa vijana. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan umeendelea kuhakikisha kuwa vyombo vya habari nchini vinakuwa huru kupokea na kutoa taarifa za matukio mbalimbali yanayojitokeza. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu kutoka World Press Freedom Index 2024 inayoratibiwa na taasisi ya Reporters Without Borders zimeonyesha kuwa Tanzania inaongoza Afrika Mashariki kwa kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari, ambapo kimataifa imeshika nafasi ya 97 mwaka huu toka nafasi ya 143 mwaka jana na kupelekea kupanda katika kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Tumepanda kwa nafasi zaidi ya 46. Hili ni jambo la kujivunia na ni jambo la mafanikio sana. Mafanikio haya yanatokana na serikali kuchukua hatua muhimu ikiwemo bunge lako tukufu kufanya mabadiliko ya sheria ya huduma ya vyombo vya habari hapa mwaka 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, takwimu zinaonyesha kuwa wastani wa bei ya dakika ndani ya mtandao bila kifurushi shilingi kwa dakika zimeendelea kushuka kutoka shilingi 29 Juni mwaka jana hadi shilingi 26 Aprili mwaka huu, wakati bei ya dakika nje ya mtandao bila kifurushi imeshuka kutoka wastani wa shilingi 31 Juni mwaka jana hadi kufikia wastani wa shilingi 28 Machi mwaka huu. Mwenendo wa gharama za rejareja za data bila kifurushi na kwenye vifurushi zimeendelea kupungua. Aidha, katika robo ya mwaka inayoishia Machi 24, gharama za data ndani ya kifurushi zimeshuka kufikia wastani wa shilingi 2.17 kwa MB Aprili 24 ikilinganishwa na shilingi 2.25 Juni mwaka jana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 wizara iliidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 212.4. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 30.5 ziliidhinishwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 18.5 ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 11.9 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Aidha, shilingi bilioni 181.9 ziliidhinishwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 146.8 fedha za ndani na shilingi bilioni 35.2 fedha za nje. Mheshimiwa Spika, fedha zilizopokelewa katika kipindi cha Julai 2023 hadi Aprili 24, wizara imepokea jumla ya shilingi bilioni 213.6.9 sawa na asilimia 107 ya shilingi bilioni 212.4 ya fedha zilizoidhinishwa na Bunge katika mwaka wa fedha tunaomaliza. Katika fedha zilizopokelewa, shilingi bilioni 16 ni kwa ajili ya mishahara, shilingi bilioni 7.0 ni matumizi mengineyo na shilingi bilioni 190.6 ni kwa ajili ya fedha za uendelezaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kipindi cha Julai 2023 hadi 24, sekta ya habari, mawasiliano na teknolojia ya habari imefanikiwa kutekeleza mambo yafuatayo: kufanya tathmini ya hali ya utekelezaji wa sera ya taifa ya TEHAMA, sera ya mawasiliano na kuandaa rasimu ya sera mpya ya taifa ya TEHAMA 2024, kuandaa rasimu ya sera ya kampuni changa za TEHAMA yani startups, kuanzisha tume ya ulinzi wa taarifa binafsi ambayo Rais alizindua, kukamilisha kuhamisha shughuli zote za ujenzi na uendelezaji wa mkongo wa taifa wa mawasiliano na kituo cha taifa cha data kwenda shirika la mawasiliano TTCL, kukamilisha ujenzi wa kilomita 3008 na vituo 66 vya mkongo wa taifa, kukamilisha upanuzi wa mkongo wa taifa kutoka ukubwa wa 200 gigabytes per second kwenda 800 gigabytes per second kwenye mizunguko mikuu ya mkongo wa taifa, na kuanza upanuzi wa mkongo kutoka 800 gigabytes per second to 2000 gigabytes per second au 2 terabytes. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanza ujenzi wa minara 758 na unaendelea vizuri, kukamilisha ujenzi wa jengo la makao makuu ya Umoja wa Posta Afrika PAP na Rais aliuzindua tarehe 2 Septemba 2023 na nadhani ni katika majengo bora kabisa katika mji wetu wa Arusha. Kukamilisha ujenzi wa jengo la makao makuu ya mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF na makamu wa rais alizindua hapa Dodoma eneo la Ndejengwa. Kukamilisha ujenzi wa miradi ya upanuzi wa usikivu wa redio katika maeneo 7: Serengeti mkoani Mara, Bariadi, Simiyu, Ileje, Songwe, Njombe, Kilwa, Unguja na Pemba. Kukamilisha kuridhiwa na kuanza kutumiwa kwa mkakati wa uchumi wa kidigitali, kukamilisha majadiliano kati ya serikali na umoja wa watoa huduma ambapo serikali ililipwa zaidi ya dola milioni 33, kusainiwa kwa mikataba ya mauzo ya mkongo wa mawasiliano nchini Uganda yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 28, Malawi yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 5, Burundi yenye thamani ya dola ya Kimarekani milioni 3 na kampuni ya Airtel yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 4. Kuunda kamati ya kitaifa ya usimamizi wa satellite nchini kwa ajili ya kuratibu, kusimamia na kuendeleza shughuli za anga ya juu nchini. Naomba nirudie hapa, tumefanikiwa kuunda kamati ya kitaifa ya usimamizi wa satellite nchini kwa ajili ya kuratibu, kusimamia na kuendeleza shughuli za anga za juu nchini katika mkakati wa kuwa na satellite yetu kama nchi. Kuanza ujenzi wa makao makuu ya TBC eneo la Vikonje, kuanza ujenzi wa kiwanda na kufunga mitambo ya kuchapa wa kisasa wa magazeti ya serikali, kuongeza ushiriki wa Tanzania kwenye masuala ya kikanda, kushinda na tumeshinda tuzo mbalimbali kwa shirika letu la Posta, kupata orbit inalo muhimu, kupata orbit mpya ya satellite ya 16 degree west kwa matumizi ya satellite za utangazaji na masafa mapya yatakayotumika katika kuboresha usalama wa mawasiliano ya angani na majini, na kupunguza gharama za uwekezaji wa miundombinu ya mawasiliano nchini, kuwezesha ujenzi wa kituo cha mkongo wa baharini wa Afrika ambao una kasi kubwa ya 17 terabyte per second to 180 terabyte per second, kuunganisha ofisi zaidi ya 50 za RUWASA kwenye mkongo wa taifa wa mawasiliano, kuunganisha watumiaji 12,554 na huduma za fiber mlangoni, kufanya upembuzi yakinifu wa kituo cha kuhifadhi data Zanzibar, kuendelea kuhakiki anwani za makazi nchini, kufanya maboresho ya mfumo wa anwani za makazi, kudhibiti mawasiliano ya simu.
Saini za kielektroniki, kukamilisha ujenzi wa maabara, uidhinishaji wa vifaa vya mawasiliano ya kielektroniki, yani type approval laboratory, ambao unajumuisha maabara ya kupima mionzi inayotokana na simu za mkononi, specific absorption rate lab, na maabara ya kupima masafa ya kifaa, yani radio frequency lab, kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa miji janja, smart cities, katika miji ya Dodoma, Arusha na Mbeya. Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa majukumu mengine ya sekta ya habari, mawasiliano na TEHAMA yameainishwa kwenye ukurasa wa 19 hadi 42 wa hotuba na mnaweza kuskani kuipata hotuba. Serikali imeendelea kushirikiana na sekta binafsi katika utekelezaji wa majukumu yake, ambapo katika mwaka 2024 sekta binafsi zimeendelea kushirikiana na wizara katika kutekeleza majukumu mbalimbali yakiwemo ya ujenzi wa minara, utoaji wa huduma za intaneti na utoaji wa elimu na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, makadirio ya mapato ya wizara katika mwaka 2024/25, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari fungu 68 inakadiria kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 100 milioni 700 ambazo zitatokana na mauzo ya huduma za mkongo wa taifa wa mawasiliano, usajili wa magazeti, ada ya mwaka ya magazeti, vitambulisho vya waandishi wa habari, machapisho ya picha mbalimbali, mabango na kadhalika. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa fedha 2024/25 wizara imepanga kutekeleza yafuatayo: kukamilisha uishaji wa sera ya taifa ya posta, sera ya habari na utangazaji ya mwaka 2023, kutunga sera mpya ya taifa ya TEHAMA, kuratibu utungwaji wa sera ya kampuni changa za TEHAMA yani startups, kuratibu utungwaji wa sheria ya anwani za makazi, kufanya mapitio ya sheria ya usalama wa mtandao ya mwaka 2015 ili iendane na wakati wa sasa na pia iweze kujumuisha masuala ya kumlinda mtoto dhidi ya ukatili wa mtandaoni na masuala ya ugaidi mtandaoni. Kukamilisha ujenzi wa minara ile 758 na kuanza ujenzi wa minara mipya 636 kwenye yale maeneo ambayo hayakupata huduma, kufikisha huduma za mawasiliano katika maeneo 70 ya kimkakati, kuunganisha mkongo wa taifa wa mawasiliano kwenye wilaya 40, kuunganisha mkongo wa taifa wa mawasiliano na nchi jirani ya Kongo, kuanza ujenzi wa kituo cha kuhifadhi data Dodoma na Zanzibar, kuunganisha mkongo wa taifa wa mawasiliano na vyombo vya ulinzi na usalama kwa maana ya mahakama, TAKUKURU, polisi, magereza, jeshi la wananchi, usalama na kadhalika, lakini na taasisi za haki jinai zaidi ya 100. Kuendelea kuimarisha mifumo ya kusimamia na kupima ubora wa huduma za mawasiliano, kuwezesha mfumo wa anwani za makazi kuunganishwa na mifumo mingine, ununuzi wa magari mawili maalumu ya kurushia matangazo mbashara yani OB van na magari 15 kwa ajili ya shughuli za utangazaji katika vituo vipya vya kurushia matangazo, ikiwemo kuwezesha kutangaza shughuli za uchaguzi mkuu na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuendelea na taratibu za kuanzisha bodi ya ithibati kwa wanahabari, baraza huru la habari na mfuko wa mafunzo kwa wanahabari, kuratibu uanzishwaji wa wakala wa anga za juu nchini Tanzania Space Agency na kuandaa kutekeleza mkakati wa anga za juu yani Outer Space Strategy, kutengeneza na kutumia mfumo wa kukusanya na kusambaza mizigo, kusimamia uundaji wa mfumo wa kidigitali utakaowezesha biashara mtandao yani e-commerce, kutekeleza mradi wa kujenga kituo cha kikanda kitakachojumuisha maghala maalumu ya kuhifadhi bidhaa, huduma ya ugomboaji na ushuru wa forodha ili kuwezesha biashara mtandao, kuendelea kusimamia utekelezaji wa miundombinu ya kitaifa ya saini ya kielektroniki, kuendelea na uratibu wa uendelezaji wa mifumo ya kitaifa nchini, kujenga maabara ya akili mnemba nchini na matumizi ya roboti nchini, kujenga maabara ya akili mnemba na matumizi ya roboti nchini, kuendelea kuwezesha uanzishwaji wa ukuzaji wa vituo vya ubunifu yani TEHAMA katika wilaya 6 na kwa kuanzia District ICT Startups Innovation Hubs, kuanza ujenzi wa vyuo viwili vya TEHAMA Nala hapa Dodoma na Buhigwe mkoani Kigoma, kusajili wakusanyaji wachakataji wa taarifa zaidi ya 500,000, kuendelea kuimarisha usikivu wa redio TBC kwa kujenga mitambo ya redio yenye masafa ya FM kwenye wilaya 7: Buhigwe, Malinyi, Lushoto, Buchosa, Mafia, Ikungi na Kaliua. Mipango mingine ya sekta Ya mawasiliano imefafanuliwa katika ukurasa wa 43 mpaka 59 kwa kitabu cha hotuba. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wa sekta binafsi katika utekelezaji wa bajeti ya 24/25. Katika kuunga mkono juhudi za serikali kwa mwaka 2024/25, sekta binafsi imeridhia kutekeleza majukumu yake kadhaa kwa kushirikiana na serikali. Maeneo haya ya ushirikiano ni pamoja na kuendeleza ujenzi wa minara ya mawasiliano nchini, ujenzi wa public wifi kwenye maeneo kadhaa ya umma ambayo ni vyuo, masoko, hospitali, vituo vya mabasi, stesheni ya treni ya mwendokasi na kadhalika, kukuza bunifu za tehama na kukuza kampuni changa na utoaji wa elimu kwa wananchi. Katika mwaka wa fedha 2024/25, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaomba kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 180 milioni 926 557 elfu kwa mchanganuo ufuatao: kiasi cha shilingi bilioni 38 milioni 906 663 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida, ambapo shilingi bilioni 28 milioni 997 474 elfu ni kwa ajili ya mishahara na shilingi bilioni 13 milioni 909 189 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, na kiasi cha shilingi bilioni 142 milioni 19 894 elfu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ambapo shilingi bilioni 116 milioni 469 898 elfu ni fedha za ndani na shilingi bilioni 25 milioni 550 ni fedha za nje.